Kikombo, nimekuja kwa makusudi kabisa kwenye mkutano huu ili niwakumbushe mlikotoka. Nyie watu mliwahi kwenda upinzani na mmechelewesha sana maendeleo yenu ninyi wenyewe. Na nafikiri maadamu mlishaenda kule na mkaonja joto lake, hamtamani tena kurudi kule. Ninawaomba ndugu zangu, mkumbuke mambo muhimu ambayo serikali hii ya awamu ya 5 imeyafanya. Watu tunapata elimu bure. Wangapi wanafaidika na elimu bure hapa? Kikombo mnapata maji, Kikombo mmepata umeme. Mtampa zawadi gani rais wetu John Joseph Pombe Magufuli? Ni kura za ndio. Toeni kura zote kwa Mheshimiwa Rais ili muunganishe maendeleo kutoka kwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, muunganishe na Mheshimiwa mbunge wetu Mavunde ambaye amefanya mambo mengi sana Dodoma. Kila siku ninawaambia Dodoma mmepata dhahabu kumpata huyu mbunge. Watu wengine wangemtamani mbunge wenu awe mbunge wa majimbo mengine kwa kazi kubwa anazofanya. Lakini ninyi mnaye huyu mbunge ambaye amefanya maendeleo kwenye kata 41. Kuna wabunge wanakata 8, kuna wabunge wanakata 12, kuna wabunge wanakata 14, lakini yeye anakata 41 na zote amezishughulikia. Mbunge huyu kila siku anawaza namna wakaletea maendeleo. Mpeni mbunge Mavunde kura zote za ndio. Nawaletea diwani kijana Manyono, ni diwani mdogo ndio anaingia kwenye nafasi hii tena. Msipounganisha diwani, mbunge na rais, mtachelewa maendeleo. Wana Kikombo, fungueni masikio msikie. Rais ana mpango wa kuijenga Tanzania iwe kama Ulaya. Rais amepitisha treni hapa ya mwendo wa kasi. Wana Kikombo, mpewe nini? Tunaomba kura zenu za ndio. Naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mbunge na kwa niaba ya diwani, nipige magoti haya kuwaombeni kura. Naombeni kura wana Kikombo, msionje sumu tena. Mtapata matatizo kwa miaka 5. Wasiwadanganye wapinzani, hawana sera, wamefilisika. Asanteni sana wana Kikombo.